Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya nusu fainali ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, katika nchi ya Afrika ya Kusini, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Basi ni mchezo pekee kwa mwakilishi pekee kutokea Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, Young Africa, ambapo Yanga watakwenda kucheza mchezo huu wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya nusu fainali dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Marumo Gallants kutokea Afrika ya Kusini. Tayari Marumo Gallants wameshaweza kuwasili katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo huu wa hatua ya nusu fainali ya kombe lile la shirikisho barani Afrika, ambapo tunashuhudia kwa upande wa Young Africa wameweza kufuzu hatua hii ya nusu fainali mara baada ya kuitoa klabu ya soka ya Rivers United kutokea nchini Nigeria kwa aggregate ya bao 2-0, kwa sababu Young Africa aliweza kushinda bao 2 kule Nigeria na alivyokuja nchini Tanzania akaweza kutoa sare ya 0-0. Kwa hiyo Yanga moja kwa moja akaweza kufuzu hatua hii ya nusu fainali na kuweza kuweka rekodi kuwa timu ya kwanza kutokea nchini Tanzania kufuzu nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Young Africa wanakwenda kukutana na timu ambayo ni tishio kutokea kwa Afrika ya Kusini, ikiwa ni timu ambayo imeanzishwa mwaka 2021, ambapo Young Africa wanakwenda kukutana na Marumo Gallants. Kwa upande wa Marumo Gallants tunaona ni timu ambayo imetinga hatua nusu fainali mara baada ya kucheza michezo miwili nyumbani na ugenini dhidi ya Pyramids kutokea Misri, na ugenini waliweza kupata sare ya goli 1-1. Walivyokuwa nyumbani kwao South Africa waliweza kushinda bao 1-0, bao likaifanya Marumo Gallants kuweza kutinga hatua ya nusu fainali kwa aggregate ya goli 2-1, ambapo tunashuhudia kwa sasa Marumo Gallants katika ligi ya Afrika ya Kusini wako katika nafasi ya 14 kati ya zile timu 16 ambazo zinashiriki ligi hiyo. Lakini kwa upande wa Yanga ndiye kinara katika ligi kuu ya NBC nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaona ni timu ambazo zinakwenda kukutana, moja katika ligi ikifanya vizuri, nyingine haifanye vizuri, lakini Marumo Gallants wameweza kuwekeza nguvu zao nyingi katika kombe hili la shirikisho barani Afrika. E bwana, kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Young Africa itakwenda kupata ushindi dhidi ya Marumo Gallants, embu bonyeza like katika video hii, na kama ni Mtanzania kaitakie mema timu hii, kwa sababu ndiye mwakilishi pekee kutokea nchini Tanzania na Afrika Mashariki ambaye anatuwakilisha katika michuano hii. Kwa hiyo hebu nenda ka comment hapo kwa upande wako unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi bila kuona cheo ama kinyongo chochote, alafu nenda eneo la comment kuelekea katika mchezo huu unaiona Young Africa ikishinda goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Marumo Gallants. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kuibadilisha ratiba ya mchezo huu kwa sababu kwa upande mwingine mchezo huu hapo awali ulikuwa umepangwa uchezwe tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, na mchezo huu uliweza kupangwa kuchezwa majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa. Lakini kwa upande mwingine mchezo huu kwa sasa umeweza kurudishwa nyuma. Kwa mujibu wa Young Africa, waliweza kutuma maombi yao CAF kuwaomba mchezo huu, wanaomba uchezwe majira ya saa 10 jioni, na hatimaye kupitia shirikisho hili limeweza kuupitisha rasmi mchezo huu utachezwa tarehe 10 ya mwezi wa 5 2023 siku ya Jumatano katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na mchezo utakuwa ni saa 10 jioni kwa saa za nchini Tanzania, lakini ni saa 9 jioni ama saa 9 mchana, saa 9 alasiri katika nchi ya Afrika ya Kusini. Kwa hiyo Yanga wanakwenda kutupa kipute hiki dhidi ya wao wapinzani wao majira ya saa 10 Tanzania, lakini ni saa 9 Afrika ya Kusini.